Mtoto mpendwa, kila mtu anajua Yesu alilisha maelfu kwa mikate mitano na samaki wawili. Lakini unajua nani alianza huo muujiza? Sikiliza hadithi hii. Kulikuwa na siku moja watu wengi sana walimfuata Yesu. Walikaa naye muda mrefu na wakaanza kupata njaa. Watu wakaanza kujiuliza, tutapata wapi chakula cha watu wote hawa? Wakati watu walikuwa wanajiuliza hivyo, mmoja wa wanafunzi wa Yesu aliyeitwa Andrea akaona jambo fulani. Akasema, kuna mvulana hapa na mikate mitano na samaki wawili. Lakini akaongeza, lakini hiki kidogo kinawezaje kusaidia watu wengi hivi? Hapo ndipo watu wakamwangalia yule mvulana mdogo. Hakuwa na mengi. Alikuwa tu na mikate mitano na samaki wawili. Ilikuwa chakula kidogo tu cha watu wawili hivi, si cha watu wengi. Mvulana huyo angeweza kusema, hiki ni chakula changu, nitakiweka mwenyewe. Na ukweli ni kwamba hakuna ambaye angemlaumu. Lakini alichagua kitu tofauti. Alisema, nina kidogo lakini nitaleta kwa Yesu. Alitoa kile alichokuwa nacho na kumpea Andrea. Watu wengi labda walifikiri, hiyo ni dogo sana, haitasaidia yeyote. Lakini Yesu hakudharau kile kidogo. Alichukua ile mikate na samaki, akamshukuru Mungu, kisha akaanza kugawa. Na jambo la ajabu likatokea. Chakula kikaongezeka, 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 kukawa na vikapu vingi sana vya vyakula. Kila mtu akala na kushiba, na hata kukabaki chakula zaidi vikapu 12. Kwa hivyo mtoto, funzo letu la leo ni muujiza haukuanza na chakula kingi. Ulianza na moyo wa kushiriki. Mvulana alikuwa mdogo na kile alichokuwa nacho kilikuwa kidogo, lakini Mungu alikitumia kufanya jambo kubwa. Mungu anaweza kutumia kile ulicho nacho, hata kama kinaonekana kidogo sana, ukikitoa kwa moyo wa imani, kitakuwa cha kusaidia wengi. Je, mtoto, wewe una nini leo? Una upendo? Una muda? Una kipawa? Una chakula kidogo? Kile kidogo ulicho nacho, Mungu anaweza kukitumia kufanya mambo makubwa. Na tuombe kwa pamoja. Mungu wangu, nakushukuru kwa funzo la leo, kwamba hata vitu vidogo unaweza kuvifanya vikubwa mikononi mwako. Na unaweza kutumia mtoto mdogo kama mimi kufanya miujiza mikubwa. Nisaidie kushiriki kile nilicho nacho, hata kama ni kidogo aje. Nitumie kufanya mambo mazuri kwa wengine. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amina. Asanti kwa kushiriki nasi katika hadithi ya leo. Usisahau kufinya subscribe ili usipitwe na hadithi zinazofuata. Kwaheri.